Harika Mbwange, nimefika Arachuga akaniambia umeangalia magorofa mangapi? Nikamwambia mawili. Eti kila moja 30. Harika nikalialia pale nikalialia pale nikawapa 10,000 wakati nimeangalia upande huu yote na upande huu yote. Ni wajinga, nimewatapeli. Eh bwana, naitwa Katala 42. Katala nipo Chill and Connect hapa Shashon Arachuga. Nimekuja kuchill na comedian wenzangu, waimbaji muziki, content creators wote wa Arachuga. Kuja kukutana nao hapa Shashon. Ni mahali nzuri pia ya kupoa. Kuna rooms, restaurant, hotel, kila kitu unachokihitaji kinapatikana hapa ndani. Yani hata kiberiti hutaki kwenda kuomba nje, kila kitu kiko hapa ndani.
Bwana Katala, vitu kama hivi vina umuhimu gani kwenu nyinyi content creators, comedian na wasanii kwa ujumla?
Kitu kama hichi kina umuhimu mkubwa sana hasa kwenye sanaa, kwa sababu kuna comedian tunaonaga tu, unakuta mtu ananijua lakini hatujai kukutana, labda mtu anadhani mimi nakaa Upareni, labda nakaa huko Kilimanjaro, labda mtu mimi ni Mrangi huko Bereko, navyotaja kwenye
Bwana, nilikuwa najua unakaa mamba miamba huko ndani ndani bwana.
Umeona sasa, kama ulikuwa unajua mamba miamba, lakini Chill and Connect inatukutanisha pamoja. Pia nimekutana na comedian wengi walikuwa wanadhani niko Upareni, leo tumekutana pamoja. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu kikubwa kwa kulink up, tunabadilishana namba, mambo mengine pia yanaendelea.
Hem, tuambie maisha ya comedy kwako wewe yakoje kwanza mpaka hapa ulipofikia sasa hivi, hapana shaka sio haba.
Maisha ya comedy kwangu mimi tuseme tu ni mazuri, tena mazuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilifanya, nisikuwa najua kitakuwa kikubwa, lakini kumbe ni kitu kikubwa. Watu wakakiamini mpaka sasa hivi wamekipokea, wanamjua Katala, wanamkaribisha kama hivi kwenye Chill and Connect. Mtu ananikabidhi bidhaa yake nimtangazie kwa watu harika. Jamani, nashukuru sana kwa mashabiki zangu wanaonisupport, walionifollow, wanao comment kila siku. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Nawaombea sana Mwenyezi Mungu azidi kuwafanyia wepesi, msikose hela ya bando, msikose hela ya wifi jamani, mzidi kunifuatilia tucheke pamoja.
Ili wazo lipataje ukaamua uje na style hiyo ya kipare?
Kwanza kabisa mi panchi zangu nyingi nazozipata ni ule utani wa makabila. Naweza nikatania kabila kutokana na wanavyozungumza, watu wakafurahi, watu wakacheka, ila ikafikia wakati sasa ule utani wa makabila unakuwa unaisha, inabidi sasa utengeneze. Sasa unatengenezaje? Inabidi uandalie maisha halisia. Kama kwa zangu moja anasema nikitokea jambazi pale kaniambia toa mia kama una nakupiga risasi. Mimi napiga risasi kwa ajili ya mia, sina hata 10. Kwanza ni hizi mvua mvua wachawi hawatoki. Wanaogopa kuloana ule ngozi hauna bati. Hata nikipata wachawi wangu kama watano, nikauzia miamvuli beresi napiga hela. Alafu akienda kutangazia wenzao, natajirika madhimu. Naenda kutoa shuhuda kanisani, nilikuwa nauza miamvuli. Harika leo nalala bila maombi. Wakija wachawi kunichawia, natangaza na biashara. Harika we dhombi, haujui. So, yani kwa hiyo kuna zile maisha halisia na aleta kwenye utani wa kabila. Hasa kwenye utani sijui kama unakuta Wapare ni Wabaili. Kwa hiyo tunaweka ubaili kwenye Upare, nakwambia toka sukari pande bei. Sasa hivi nakunywa chai na nakula muo na maandazi. Haraka si maji, limradi tu maji yenye sukari. Muo pia si una sukari bwana. Sio lazima chai.
Katala ni Mpare?
Mimi sio Mpare.
Sasa mbona unawapatia hivi kama Mpare mwenyewe na hicho kithembe?
Kithembe na nini? Pia Upare. Upare unajua Arusha pia Wapare wengi wako Arusha.
Yeah.
Ni jiji ambalo Arusha na Moshi ni hapa. Pia kingine mazangu mimi babangu wa sasa hivi wa ukubwa ni mzangu ashafariki. Ni Mpare. Sasa Kipare mimi nakijua nakisikia, tena mburi tena magwala, maperethi kintu, so nakifahamu sasa hivi at least.
Kindu ni mshombe.
Kindu ni mshombe.
Yeah.
Kwa hiyo Kipare nakifahamu, nakisikia sasa hivi na namshukuru Mungu sasa hivi tukijibu. Kwa mtu anaweza kanisemesha afu nikajibu Kiswahili.
Nyie ndo wale ambao mnasema mimi nimezaliwa mjini lakini mimi ni Mpare.
Lakini Mpare hivyo.
Ishu gani ambayo hutaisahau katika comedy, iwe nzuri ama mbaya?
Ishu nzuri sitaka nisahau kwenye comedy ni siku ya kwanza napata tangazo. Yaani mtu anakudm umjui hata anakaa wapi. Anakutumia hela na kuaminia na kutumia hela na kweli kama utani afu hela imeingia. Kwa inabidi ufanye kazi ya mtu na kulazimu. Kitu kingine pia sitaka nisahau ni kwa simu ninayotumia sasa hivi. Ilikuwa kwamba sio rahisi kuipata. Ilikuwa ni mtu anafikia yani ana Yaani umemvutia mtu mpaka anakukabidhi kitu, ni jambo kubwa sana. Au mtu anakulipia nauli kutokea Arusha labda mpaka Morogoro na hajawahi kukuona, ni jambo kubwa sana kwenye maisha yangu.
Kitu kigumu ama kibaya?
Kitu kigumu au kibaya, kitu kibaya kwenye comedy ambayo imenikuta sitaki nikisahau kwenye comedy.
ambacho hutakisahau,
Sidhani kama kuna kitu kigumu ambacho sitaka nikisahau, lakini mimi na tabia moja, kitu kigumu nakifanya kama challenge ya kujifunza mimi. Kwa hiyo kuna ile ugumu unaonikuta naona kama ugumu sio wa kawaida, japokuwa ni ugumu wa hali ya juu. Sasa kwa sometimes unakuta comedy inahitaji hela, kuna content inahitaji kitu fulani, kwa hiyo unahitaji utoe hela. Sasa una hela mfukoni, unafanyaje?
Na wewe ni Mpare.
Na mimi ni Mpare sasa. Hebu tu tuipotezee, tunatafuta content nyingine tunachapa. Kwa hiyo mimi niseme kitu ambacho sitaka nisahau ni content nyingi nzuri nilizipotezea kutokana na nilikuwa sina kibunda, alafu sasa hivi zimekosa ladha. Alafu sasa zile kwenda na trending. Labda hizo tu.